Utaratibu wa upangishaji wa nyumba hapa Marekani, kwa sababu kuna watu wengi wako sasa hivi labda wameshinda green card au wamepata visa na wako na pesa na wanataka wakifika hapa wakae kwao kwa nyumba za kwao. Sasa nini ujue, taarifa zipi uwe nazo kwenye akili yako unapokuja Marekani na unapofikiria kutafuta ghetto au nyumba au apartment hapa Marekani? Ni tofauti sana na Afrika. Kazi yangu kama ArrivalTV Mwanakwetu ni kukuchanua vitu ambavyo vipo hapa ili unapokuja at least kwenye akili yako unakuwa na ufahamu 1 2 3 kuhusiana na unako kwenda. Wengine tumepita kugumu ili wewe usipite kugumu. Unachotakiwa kufanya ni kuwa na bando lako tu na kujaribu kuwa na nidhamu wakati mwingine, kwa sababu naona wengine, huyu jamaa kama una bando dogo usimwangalie. Of course mimi siangalii na watu wenye bando dogo, kwa sababu mimi nadeal na watu ambao ni wasafiri, na wasafiri ni watu ambao kidogo wamejitanabaisha kwenye masuala ya expenses, kwa sababu safari ni anasa, safari ni gharama, asikudanganye mtu. Huwezi kupanga kusafiri kama hujaweza kuelewa kwamba safari ni gharama. Sasa hao watu wanaolalamika kuhusu mabando inamaanisha kwamba wewe sio mtu sahihi kwenye chaneli hii, kwa sababu kama hauna hata bando utapataje tiketi ya kuja Marekani ambayo ni mamilioni ya pesa? Kama hauna hata bando utapangishaje nyumba hapa Marekani ambapo pia ni mamilioni ya pesa kupangisha nyumba hapa Marekani? Kwa hiyo anyway, in general that was not my point. In general, leo nazungumza kuhusu utaratibu wa upatikanaji wa nyumba hapa Marekani. Naomba sana usubscribe channel yangu ya YouTube, like, comment na kushare, hali kadhalika kwenye TikTok, kwenye Instagram pia tunapatikana. Na kama una swali lolote niandikie kwenye comment, najitahidi sana kujibu comment, lakini pia namba yangu ya simu ni +646 2385681, +6 +1 646 2385681. Hiyo ndo namba yangu ya simu. Ukicheck hiyo namba mara moja unanipata mwana kwetu na tunaongea. Kikubwa sana usinitumie neno tu hi. Mimi ukinitumia neno hi sitakujibu. Nataka utume neno hi, mimi naitwa fulani fulani, ninatokea Tanzania, natokea forever, shida yangu ni 1 2 3, nitakujibu. Lakini mambo au unaniambia ukiamka nipigie, nakupigia kivipi? Yani nakupigia what's the point? Yani nakupigia tunaongea nini? Kwa hiyo jaribu kuwa na uwezo wa kujichambua ili usaidike. Kuna wengine mnalaumu bure, oh, haujibu message, haujibu simu zangu. Nitajibu nini ukiniambia hi? Sasa hi ni nini? Sema hi alafu eleza what's your point? Yani una point gani? Eleza, jieleze, jieleze. Kwa watu kama sisi ambao muda kidogo ni shughuli, jieleze ili hata napoamua kuchukua muda kukujibu na kujibu. Sasa nikuuliza hi alafu naambia hi too. How are you? How are you too? I love you, I love you too. What the hell? That's the kind of things ambavyo hazi make sense sana katika dunia kama hii ya huku Marekani. Anyway, asante sana. Nataka mjue kwamba siku zote I really respect you guys. Na unapoona nazungumza hivi, nazungumza tu in general just to open up your mind ili uweze kuelewa namna gani ya kucommunicate. Na sio mimi tu, hata na watu wako ambao wako busy pia. Twende kwenye point. Point yangu sio hiyo. Point yangu leo nataka nizungumze juu ya namna ya kupata nyumba ya kuishi hapa Marekani au apartment. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu utofauti upo. Unajua usitoke huko Tanzania, usitoke huko Bonyokwa huko, alafu kaja na mtazamo wa kibonyokwa bonyokwa ukawaleta hapa Marekani, unachemka, sijui unanielewa. Ukatoka hapo na mtazamo wa Masanza Kona, mtazamo wa Tandahimba ukaja nao hapa Marekani, lazima utachemka. Yani just name, weka kijiji cha kwenu chochote unachokijua. Lakini ninachomaanisha ni kwamba mambo kwenye dunia hii ni tofauti kabisa. Ni tofauti kabisa. Na lengo langu mimi kama mwanakwetu ni kukuchanua ili unapofika hapo usije ukasema sijakwambia wakati nishakwambia. Jambo la kwanza, unapataje nyumba hapa Marekani? Unatafutaje nyumba hapa Marekani? Je, madalali wapo kama wale madalali ambao tunao kule Bongo? Kwa sababu Bongo, unapotafuta nyumba Bongo, huendi kwa mwenye nyumba, unaenda kwa dalali. Unaona mpaka pale dalali ndio unakuta ana funguo kibao kajaza. Wale ambao wameaminiwa of course na wenye nyumba ndio wenye funguo. Yaani kule Bongo unaweza ukaamka tu saa hiyo hiyo ukaenda kutafuta nyumba. Kule Bongo unaweza ukafukuzwa nyumba hapa, ukaenda ukatafuta nyumba pale siku hiyo hiyo na ukahamia nyumba. Lakini mambo hapa Marekani ni tofauti sana, na kabla hujaaibika mwana kwetu, ndio maana nataka nikuchanue ili uweze kuelewa namna ya kujipanga na baadhi ya tabia za kuacha Za kibongo kwenye when it comes to renting a house, ili ukija Marekani hizo tabia zisikukosti hapa Marekani na ukakosa makazi ya kukaa hapa. So kama tulivyosema kwamba kule Afrika ukitaka kutafuta nyumba unawaona madalali, na it is very possible kwamba siku hiyo hiyo unapotafuta nyumba utapata nyumba siku hiyo hiyo na kuhamia. Hapa Marekani ni tofauti. Jambo la kwanza hapa, unaingia kwenye mtandao, unaanza kusearch nyumba unazotaka kuhamia au kulingana na bei yako. Unaandika kwa mfano, natafuta nyumba kuanzia dola 1,000 mpaka dola 2,000. Okay, so you search in kutokana na range, kwa maana ya kwamba hapa tunatumia zaidi mtandao wa internet kusearch chochote unachokitaka hapa, unauliza kwenye mtandao kwamba apartment in this zip code. Kwa mfano labda nataka apartment kwenye eneo niliyopo, nachofanya ni nini? Naweka address, naweka zip code, alafu naanza kusearch au na search apartment near me. Na kufundisha na kuelewesha, usije ukaja hapo ukasema oh, mwana kwetu hujaniambia. Nakwambia, unaingia kwenye mtandao unaandika apartment near me, zikishakuja unaanza kusearch hizo bei za hiyo apartment. Ukishapata unaomba appointment ya kwenda kuoneshwa au kufanyiwa house tour. Unaenda kufanya house tour, unaenda kuoneshwa sasa kwamba hichi chumba kiko hivi, hapa kuna moja mbili tatu. Unaomba appointment. Hapa Marekani haunyanyuki tu kukurukukuru kwa sababu umeona nyumba, unaenda unagonga mlango. Na hii inawakosti sana watu wengi. Nimeona watu wanakuja hapa na tabia za Kiafrika kwamba kwa vile ameshaona ofisi ndio ile pale, ana walk in. Kuna ofisi zingine you cannot walk in, you gotta have to make appointment ndio uweze kuruhusiwa kuingia kwenye hizo ofisi. Ni utaratibu wao, ni nature, ni tamaduni za nchi kama hizi, na huna namna. Yani hata kama wewe ni mwanakwetu, ni mtu ambaye, na muelewe maana ya mwanakwetu, ni mtu ambaye yani ni mtu wa nyumbani, ni mtu wa, you know what I'm saying. Sasa hata kama wewe ni mtu ambaye umeshazoea maisha yako ya kinyumbani nyumbani, ukija hapa Marekani lazima utatafuta namna ya kubadilika, kwa sababu mambo ya hapa yatakulazimisha ubadilike. Kule ulikuwa unaweza ukaibuka tu kaenda ofisi ya mtu ukamgongea na ukamkuta na mkaongea. Hapa sio rahisi. Kwa ukishapata hiyo apartment ukajua iko sehemu fulani, unaweka appointment, apartment na appointment, you know what I'm saying. Ukishaweka appointment, unaenda sasa kwenye ofisi, unakutana na watu wa ofisi hapo, unaulizwa unataka apartment? Ndio. Ya kiasi shingapi? Labda dola 1,200, kwa sababu hapa apartment pia kwa mimi ninapoishi, mimi naishi Washington, Seattle, lakini sasa hivi niko Virginia, na hapa pia niko kwenye apartment hapa Virginia. Nimekuja Virginia by the way na siku kadhaa hapa. Kama uko Virginia unaweza ukanitafuta tukafanya mazungumzo. Kama ni Mtanzania uko hapa na ungependa tuongee, you can talk. Unaweza ukanicheki hapo na tukaweza kuongea. So unaambiwa unataka floor gani, unaeleza. Okay, baada ya hapo unaambiwa ufanye maombi, unafanya application ya kuomba kuishi kwenye hiyo sehemu. Hapo ndo biashara inapoanzia, hapo ndo kazi inapoanzia, ndugu yangu, si umenielewa vizuri? Kwa lazima uje umejipanga, usije hapo ukasema oh, nitafika Marekani nikae siku mbili tatu hotelini, baada ya kukaa hotelini siku mbili tatu nitaenda nitafute nyumba ya kukaa. My friend, utakaa hiyo hoteli mpaka utajua nini maana ya Marekani. You will stay there. Kwa sababu gani? Hakuna apartment hapo utaenda tu na uingie saa hiyo hiyo. No. Sasa kwa nini ufanye maombi? Kwa nini hapa wanataka ufanye maombi ya kupata nyumba ya kuishi? Ni kwa sababu wanataka kukuscreen. Wanataka kukuscreen, wanataka kujua kama we ni criminal au sio criminal. Wanataka kujua kama wewe una uwezo wa kulipa kodi au huna uwezo wa kulipa kodi. Na wanaokuscreen hapa sio wenye tu apartment, unascreeniwa mpaka na another third party. Unanielewa vizuri? Na nitakwambia itakavyokuwa. Ukishajaza maombi sasa, mimi ni fulani fulani, mimi ni mwanakwetu, sijui kutokea Kajamba nani, sijui kutokea hivi na hivi na hivi, wanakusikiliza tu kacha kacha, unajaza kwenye kompyuta. Mziki unakuja hapo kwenye source of income. Sijui umenielewa vizuri. Wanataka wajue source of your incomes, uweke hapo namna unavyopata wewe pesa. Baada ya hapo, mziki unakuja kwenye proof of income, kwa sababu unaweza ukawa na source of income kwamba una pesa Una pesa, lakini they wanna prove hiyo pesa unaipata kwa namna gani. Watakwambia uweke maybe two pay stamp au three pay stamps, yani uweke ile stamps za malipo ulizolipwa, hiyo pesa imetokana na nini. Si umenielewa vizuri? Wanakuscreen vizuri kabisa hiyo pesa imetokana na nini. Baada ya hapo kujieleza, kwa sababu hiyo sio shida, unaweza ukajieleza hapo, unaweza ukagushi mpaka nyaraka hizo za hizo pay stamp na vitu kama hivyo, watu wanafanya hivyo. Inakuja kwenye kitu kinachoitwa kuscreen score, credit score za kwako. Unaweka hapo taarifa zako, unafanyiwa screening, inaenda kwenye credit bureaus, si umenielewa? Unaanza kuscreeniwa kwamba score zako ziko point kiasi gani. Ni maombi umeomba, na hayo sio maombi ya bure, hauandiki application ya bure. Kuna apartment zingine zinatoza $200, hiyo ni application fee. Kuna zingine $50 application fee. Alafu baada ya hapo unasubiri karibu kama wiki 2. Kuna apartment zingine unasubiri wiki 2, kuna zingine unasubiri mwezi mzima. Sasa katika huo mwezi mzima wewe utakuwa unakaa wapi? Mimi na wewe hatujui. Lengo la hii video ni kukupa mtazamo wa namna maisha hapa yalivyo, ili unapokuja kwenye nchi kama hii usijikute kwenye mazingira magumu. Kwa mfano unajikuta huna makazi, unakuwa homeless. Si umenielewa vizuri? Na mimi imewahi kunitokea hiyo, nikajikuta sina mahali pa kukaa. Lakini nikisema sina mahali pa kukaa simaanishi kwamba like homeless homeless, no. Japokuwa hapa Marekani almost everybody has ever been homeless at one time. Kila anayeishi hapa Marekani kuna wakati alikuwa homeless na alikuwa jobless. I'm telling you sure. Kila aliyeko hapa Marekani unayemwona hapa kuna wakati alikuwa hana mahali pa kukaa, lakini pia hana kazi. Kwa sababu hapa Marekani pia kazi inaweza kubadilika ikaota nyasi at any point of time bila chochote. Sijui umenielewa vizuri. Sasa anyway, wakisha kuscreen hivyo sasa, katika huo muda wa wiki 2, je, utakuwa unakaa wapi? Pointi hapa ni nini? Usije na maasira yako ya Kikuria na ya Kimasai ukaja hapa Marekani mtu akakuhifadhi, sijui umenielewa, mtu akakupa hifadhi hapa Marekani, labda akakuhost, umepata host, umeshinda green card, umepata host, umekuja hapo umetifuana naye, kisa umefanya tu kazi tu chini ya maji, una tu $2,000 tu $3,000, ukaona kwamba sasa na wewe umeweza, ukaona umtifue huyu mtu, ukimbie uende ukapange. My friend, inaweza ikakukosti vibaya sana kuliko unavyofikiria. Kwa lazima ujue kwamba kama unatifuana na huyo aliyekuhost, utifuane naye ukijua si rahisi namna hiyo unavyodhani kupata nini, kupata apartment nyingine hapa Marekani. So wakisha kuscreen, baada ya hapo wanakutumia nini? Majibu. Unatumia majibu ya score zako, credit score zako, unatumiwa majibu kwamba wamekukubali au wamekukataa. Wakikukataa, hiyo application fee hairudi, inakuwa imeenda. Kazi ya hiyo application fee ndio hiyo ilikuwa inafanyika wewe kukuscreen. Hawakuscreen bure, hata kama wanataka kukaa kwenye nyumba zao hawakuscreen bure. So baada ya hapo kama wamekubali, unaambiwa ulipe labda deposit, si umenielewa? Ulipe deposit. Ukishalipa deposit tayari unaweza ukaingia kwenye nyumba. Kama wamekataa, sababu wanakupa labda background yako haijasoma vizuri, labda ulipokuwa umetoka kwenye nyumba nyingine ukulipa kodi, ulikimbia. Kule Afrika unaweza ukakimbia nyumba, kodi imekuwa kubwa, ukakimbia mtaa huu, ukahamia mtaa ule pale na ukaendelea kuishi. Hapa kodi ikikushinda hapa, taarifa zinawekwa kwenye mfumo wako wa social security. Kwa hiyo wakipull background wanajua kwamba ulishashindwa kulipa kodi somewhere, na kwa sababu hiyo hata hapo unapoenda hauwezi kulipa kodi. Kama una join kwa mara ya kwanza, mimi naitwa ArrivalTV Mwanakwetu. Leo nakusanua namna ya kupata nyumba hapa Marekani, tofauti iliyopo kati ya procedure za kupanga nyumba hapa na procedure za kupanga nyumba kule Afrika. So nini ufanye basi? Utaona kwamba vyote nilivyovizungumza, wewe mgeni unayekuja Marekani huna. Wewe huna social security, wewe huna credit card, wewe huna credit score, ndo kwanza umekuja Marekani, huna chochote. Nini cha kufanya? Tengeneza mahusiano na watu unaowakuta hapa Marekani, yani usijifanye wewe mjanja. Na hii ni tatizo kubwa sana nalowapata watu wanaokuja Marekani. Mtu anakuja tu Marekani, akishafika tu Marekani aka exit airport, anaanza kuona kwamba yeye ndo anajua kuliko watu ambao umewakuta hapa. Sikiliza watu ambao umewakuta wakupe ushauri. Sasa unatakiwa ufanye nini? Cha kwanza, tafuta mtu ambaye ana apartment, ana nyumba, Yeye amequalify hizo sifa, amekuwa screened na ana uwezo wa kulipa kodi. Then yeye akupangishe nyumba, akupangishe chumba ndani ya nyumba. Sijui kama unanielewa hicho Kiswahili. Yaani kwa mfano ana apartment ya vyumba viwili na for some reason anaitumia tu chumba kimoja, basi yeye atakupangisha wewe hicho chumba kimoja, kwa wewe utamlipa yeye kodi, alafu yeye atawalipa watu wa apartment nini? Kodi. Simple and clear. Hivyo ndivyo watu wanavyoishi hapa Marekani, wengi wao ambao hawana status za kuweza kuaminika hapa Marekani na kuweza kupangishiwa nyumba. Kwa hiyo unatafuta nyumba, na ili maisha yawe rahisi sana, mnatafutana watu wawili mnaoaminiana. Mfano, mara nyingi hivi vyumba kimoja kimoja ambacho unapangishwa na mtu ambaye ana lease, labda unapangishwa chumba kwa shilingi la dola 1000, sawa? Chumba kimoja hicho, ya usiniangalie vibaya, chumba kimoja hicho dola 1000. Kule Tanzania nyumba ya dola 1000 huko Masaki, huko mahali pa maana sana, sijui unanielewa. Hapa Marekani chumba cha dola 1000, nani anakujua ndugu yangu? Hakuna anayekujua, yani we ni wa kawaida mno. Jipange bado sana, sijui unanielewa vizuri. Sasa basi, umepata chumba cha dola 1000, mko wawili, labda wanawake wawili, mnaamua sasa kuchanga kwamba we lipa 500 na mimi nilipe 500. Na uzuri wa hapa ni kwamba sio wote mtakuwa mko nyumbani, mko shift, watu wako shift, labda wengine wako shift, wako kwenye makazi ya living in, kwa hiyo unakuta anaishi huko huko. So labda kwa wiki anakuwa na off siku mbili, kwa hiyo ndani ya siku mbili ndio utalala hiyo nyumba, ndani ya siku mbili ndio utalala hiyo nyumba. Na kuna wengine wanalipa nyumba kubwa kabisa, full apartment na kila kitu, lakini kwa wiki anakaa tu kwenye hiyo nyumba yake siku mbili. Sijui umenielewa vizuri. Na mwingine anasema, mimi nitalipaje nyumba na wakati nitakaa tu siku mbili? Sikiliza, there is nothing like home. If you have a home, you know what I'm saying. Kuna tofauti kubwa sana ya kuishi bila makazi na kuishi ukiwa na makazi. Yaani nyumbani ni nyumbani. The way you relax once you come back to your apartment, I cannot tell you. Na hii nataka niwashauri pia wale ambao mnafanya kazi za living in, yani unafanya kazi kwenye mahali ambapo unakaa hapo hapo na huoni sababu za kuchukua nyumba. Siku utakapokuja kuelewa ninachokuambia, utakuja kunishukuru. Hata kama unaishi hapo, umepata kazi unaambiwa unaishi hapo, jaribu kutoka upate apartment hata ya kushare. Itakusaidia sana kiufahamu, kwa sababu unapokuwa unafanya kazi hapo hapo, hata kama ukipewa off, akili yako haijasettle kabisa. Na ndio maana unasikia watu wanaangukaga, wanakufa kazini, watu wanapata depression, watu wanaanza maisha ambayo ni tofauti, kwa sababu yani unakuwa tu mazingira ya kazi hapo hapo. You gotta get out of the job and get a place to stay. Pata mahali ambapo na wewe unajisikia ni kwako. Ukiamua kutembea bila nguo ndani, ukiamua kuweka miguu juu ya TV, nobody cares. That's your house, you know what I'm saying? Kwa hiyo tafuta mtu mshirikiane, then mpange maisha yanakuwa rahisi. Lakini kama hujapata, komaa, lipa hiyo dola 1000. You know, hiyo dola 1000 lipa mwenyewe uishi. Hayo ndo maisha ya hapa Marekani ya namna ya kutafuta nyumba. Nyumba hapa Marekani kwa state hizi ambazo ni kubwa, almost utakuta apartment ni dola 2400, 2500. Hiyo ni apartment ya vyumba viwili, vyumba viwili na sebule, laundry na jiko, dola 2500. Lakini kama ni chumba kimoja dola 1300, hiyo ni studio, dola 1500, hiyo ni studio. Lakini kama umepangishwa na mtu anaweza kukutoza dola 1000, dola 900 na vitu kama hivyo, na maisha yakaendelea kwa ujumla. Kikubwa hapa, epuka sana kufanya change. Yani unaambiwa dola 1000, unasema dola 1000 hiyo ni milioni ngapi ya Tanzania? Epuka sana hiyo maisha. Hiyo maisha hapa itakunyoosha. Si umenielewa vizuri? Hiyo maisha ya kuchange hela kiakili itakunyoosha. Yani kubali, ukiambiwa dola 1000, don't mind, pay it. Lipa. Na kingine, ushauri wa mwisho kwa wale ambao mko Marekani, jaribuni kula vizuri. Hii nchi maisha ya afya ni gharama sana. Afya hapa ni gharama sana. So take care of yourself. Tafuta vyakula vizuri. Kuna maduka, kuna vyakula vya kila aina hapa Marekani, japo ni gharama. Acha kula mandazi, acha kula machapati chapati haya ya kizungu. Wewe sio mzungu. Wewe afya yako ilivyo ishazoea purukushani, ishazoea makukuru, makande, loshoro. Alafu unakuja hapo unajifanya wewe mzungu. Unaanza kula vitu vya ajabu ajabu, mwisho wa siku unaanza kuumwa magonjwa ya ajabu ajabu. So take care of yourself. Hii ni tip tu kwa wale ambao tayari wako Marekani. Mwisho kabisa, Ni namna ya kupata gari. Hali kadhalika pia unapotaka kununua gari, kama unataka kununua gari kwenye mfumo rasmi, utaratibu ni ule ule, ila kama unataka kununua gari kwa mtu, labda mimi na gari yangu ninauza, hapo inakuwa ni rahisi zaidi. Lakini pia kingine, hapo unaweza ukaenda sehemu ukakodishiwa gari. Kwa mfano mimi niko hapa sasa hivi Virginia, nimekodi gari, nina ndinga hapo nje hapo SUV, naiweka hapo utaiona, nina ndinga hapo nimekodi. Nini kinachofanyika hapa? Unapofika tu kwenye hao wanaokodisha magari, unatoa leseni yako, unatoa credit card yako, unalipa kwa credit card, hawataki debit card. Kuna tofauti kati ya debit card na credit card. Mostly kwa Afrika sijaona, labda kama ipo, lakini sijai kuona kama Tanzania kuna credit card, sijui. Naona kuna Visa card ambayo ni debit card. I don't know, you gonna correct me kama zipo pia. Sasa sijajua hapa kwa nini wanataka credit card, hawataki debit card. Huwezi kulipa na debit card, they need credit card yenye majina yako. Baada ya hapo wanataka insurance ya kwako. Kama una gari obvious lazima utakuwa na insurance. Unawapa insurance number, policy number, wanakuwekea hapo, unalipa deposit, unapewa ndinga mpya, unakomaa nayo. One of the thing I like about America ni huo uwezo wa wao kukufanyia identification pasipokuwa na mashaka. Na moja kati ya kitu ambacho huwa kinaniuzi sana Tanzania sana, na kama ningekuwa na uwezo ningeweza kubadilisha sheria za identification Tanzania, kwa sababu ni ujinga usio wa kawaida sana kwamba nina namba ya NIDA, okay, lakini bado unaitishwa vitu vingine vingi, yani ili tu ukwame, ili tu ushindwe, ili tu uchemke. Yani I don't understand. I don't understand. Imagine nilipiga tu simu juzi kutaka kujua salio la akaunti yangu ya Tanzania ya benki. Nimepiga simu benki, wananijua, wananifahamu. Wameniambia eti hawawezi kuniambia salio kwenye simu mpaka niende hapo. Sijui umenielewa vizuri. Yaani ni vitu vya hovyo. Yaani kwani unashindwa kuni-identify kivipi? Hapa Marekani ukipiga simu tu utaambiwa nitajie namba zako za mwisho za Social Security, nitajie namba 4 za mwisho za Social Security. Ukishataja hiyo namba, huulizwi kingine chochote, labda utaulizwa tarehe ya kuzaliwa na then moja kwa moja unahudumiwa. Tanzania utaombwa namba ya NIDA, utaombwa sijui nini, utaombwa sijui nini, utaambiwa sijui taja majina ya mama yako, sijui taja ulisoma shule ya msingi ya wapi, sijui taja ulijiandikisha wapi, taja namba ya simu ulioandikisha wakati unaandikisha kitambulisho cha NIDA, na namba za simu zinabadilika kila kesho. You understand what I'm saying? Yani kuna ujinga mwingi sana Tanzania kwenye eneo la utambulisho. Ni upumbavu usio wa kawaida. Yani it is too much. Yani that's one of the thing ambayo inanikera sana Tanzania ni kwenye swala la identification na documentation. It's too much. Too much. You understand what I'm saying? Hapo unaulizwa tu social, ukishatoa social yako and then basi tena sio unatoa, sio unatoa, ni kwamba unataja namba zako za mwisho za social security then unapewa ndinga. Nakumbuka nilipokuwa nimeenda Tanzania mwaka jana nilienda Babati, nilikuwa nataka gari, nilikuwa nataka gari ya kutumia pale Babati. So nikaletewa magari kadhaa ya kutumia. Nilikuwa nataka kukodi gari, nilikuwa nataka nikae like for 7 days, na for some reason sikuweza kudrive gari yangu kwenda nayo huko. So nilitaka gari ya kutumia hapo and then nikaletewa magari kadhaa. Sasa issue ilikuwa ni ngumu kwa sababu mtu anakuja na kigari chake kichafu kichafu, alafu anataka akukodishie, alafu akuendeshe tena yeye mwenyewe. What the hell? Si unanielewa vizuri? Huu pumbavu gani? Yaani mimi gari nimekodi, alafu tena wewe ndo uniendeshe kivipi? Kama sikuamini, mimi sikuamini, I don't believe you. I don't believe that you can drive me. I want to drive myself. Bwana, ilishindikana. Nilienda mpaka kwenye showroom nakumbuka. Nikataka kuweka deposit ya kuchukua gari, alafu nikirudisha nichukue hela yangu. Yaani niliuliza gari, mna gari mnikodishie kwenye showroom, wakasema wakodishi. Mnauza shilingi ngapi? Wakaniambia wanauza shilingi ngapi. Nikamwambia okay sawa, mimi nawaekea hiyo hela mnaouza kwenye akaunti yenu, then nikirudisha gari yenu kateni hizo ambazo mtakuwa mmenikodishia, then give back my change. Ilishindikana. Kiufupi ni kwamba ukiacha kwamba Afrika maisha yetu ni magumu, sisi pia tumesababisha vitu vingi kuwa vigumu sana Afrika kwa sababu ya mifumo ambayo tumeiweka.
Hao wenzetu jamani, wamerahisisha mambo yao vibaya sana, yaani wamerahisisha system yao. Wewe ukiwa na hichi kitu then they're good to go with you. Asante kwa kunitazama. Mimi naitwa ArrivalTV mwana kwetu. Asante sana, naomba subscribe, like, comment na kushare. Niambie kwenye comment kama kuna kitu unajifunza, niambie hapo. Kama hakuna kitu unajifunza, pole kwa kukupotezea muda wako, lakini kuna video nyingi sana hapo, maybe zinaweza kukusaidia. Who knows, one of the days unaweza ukajikuta umejifunza. Kama una mtu ambaye ni msafiri anapanga kusafiri kwenda Amerika, Canada, Uingereza, nchi zile za kibepari, nchi zile ngumu, kama anataka ushauri, sisi tunapatikana na tunafanya consultation. Book our consultation, you will never regret. Tuna viwekezo vingi sana, tuna knowledge ya kutosha sana kuhusiana na swala la safari. We are the best. I can tell you we are the best. We are getting a lot of feedbacks about that and we appreciate all our customers. Okay, so kama uko Virginia, mimi niko Virginia hapa sasa hivi, na Virginia, Maryland, Washington DC, I'm around here and let's talk and then let's see what is going on. Shout out kwa wale ambao mna appreciate sana video ambayo nilifanya jana na Hatibu, mkurugenzi wa Refugees, Legal Rights, Legal Refugees, mkurugenzi wa masuala ya ukimbizi. It's been a nice video and thank you for keep supporting us. I love you and I'll see you back. Bye bye.